Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza viburudisho vya aina tatu kwa kutumia mizizi au majani ya mchaichai. Okay, hapo mimi nimenunua na michaichai, nitatumia kiasi mizizi mitatu, na kama huna mizizi kama hii unaweza kutumia majani pia, lakini mimi nimepata hivi na kidogo ilikuwa imekauka, lakini tutaweza kuitumia. Na kinywaji hichi nimekuwa inspired na nilikunywa restaurant ambayo nikakipenda sana, nikasema ngoja nijaribu, lakini sijua wametengeneza vipi. Kwa hivyo mimi nimefanya mwenyewe kwa kutengeneza shira ya mchaichai. Kwa hivyo tutakata, na kama kuna nyingine zimekauka kauka utatoa, lakini pia zinaweza kutumika kwa sababu zina harufu na ladha nzuri sana. Kwa hivyo kisha kukata hapo vizuri, na najua wengi tumezoea kutengeneza mchaichai kwa kutumia chai, kupika chai ya mchaichai, sio vinywaji. Kwa hivyo leo tutaangalia vipi natengeneza vinywaji vya mchaichai. Okay, kisha kukata kama hivi, nitakata na katikati pia ili kupata ladha na harufu nzuri kwenye hichi kinywaji. Kiburudisho au juice. Haya. Kimaliza hapo, takosha vizuri. Kwa vile hii ni inatokana na mizizi, inakuwa michafu. Mara nyingi utapata michanga michanga. Kwa hivyo hakikisha utakosha vizuri kiasi mara moja au mara mbili utakavyoona usawa wako. Na mimi natengeneza shira, na unaweza kuweka kiasi chochote utakachopenda zaidi kama utataka kupika kidogo, lakini kwa shira mara nyingi kama hivi tunakuwa tunafanya kipimo cha maji na sukari sawa sawa. Kwa hivyo mimi nimetumia maji vikombe viwili na sukari vikombe viwili. Huwa nafanya shira nyingi kama hivi kwa sababu naweka ndani ya friji kwa muda mrefu, miezi 6 hata miezi 8, kwa kutumia matumizi mbalimbali ya dessert ambazo nazotengeneza. Kwa hivyo utachemsha hapa, kisha kuchemka utapunguza moto, utapika kwa moto mdogo mdogo kiasi dakika 20 mpaka 25. Wakati mchaichai wetu unapikika, tutatengeneza strawberries ambazo nimetumia kiasi 14 hivi. Chagua ambazo zilikuwa zimeiva sawa sawa, alafu tutazikata vipande vidogo vidogo kama mnavyoona hivyo. Na kwa strawberries sitofanya sauce, yani urojo, nitaziweka kwenye bakuli kama hivi, na sukari kiasi robo kikombe, unaweza kuzidisha au unaweza kupunguza utakavyopenda mwenyewe. Utakamulia ndimu au limao kidogo, alafu utaacha ikae pembeni ili hizi strawberry zipate kutoka maji na zilainike vizuri. Sasa hivi tutaangalia mchaichai wetu, shira imeshakuwa sawa. Utatizama ukiona ina ganda kama hivi, inakuwa ni sawa, utaweka pembeni ipoe. Na tutatumia na ndimu, na pia ndimu utafanya kiasi utakachopenda mwenyewe, hakuna kipimo maalum, na inategemea na ndimu ulikuwa nazo. Kama laini zina maji mengi unaweza ukatumia kidogo, au kama mimi nimeongeza zaidi, nafikiri nimetumia kiasi 10. Na kwa maji ya ndimu pia sitoyapika kwa sababu nimetaka yawe fresh, na nimeweka robo kikombe cha sukari ili siwe na uchungu chungu, kwa vile itakaa kwa muda mrefu. Tukimaliza kukamulia hapo, tutapika tangawizi mbichi. Nimekata kiasi robo kikombe na zaidi hivi. Pia nafanya shira ya tangawizi mbichi ambayo nimetumia kikombe kimoja na nusu cha sukari na kikombe kimoja na nusu cha maji. Tutachemsha kama tulivyopika mchaichai. Kisha kuanza kuchemka, utapunguza, utaacha ijipike kiasi dakika 20 mpaka 25. Kama mnavyoona strawberry zetu ziko tayari na zimelainika. Utaziponda ponda. Kama unayo ile ya kufanya mashed potatoes unaweza kupondea au unaweza kutumia uma kama nilivyofanya mie.
Sasa hivi shira imeshapoa na naweka kwenye chupa. Mimi napenda kuweka na mizizi ambayo sio lazima, lakini kila ikikaa hii shira inazidi kupata harufu na ladha nzuri. Mimi huwa naweka kwenye friji, lakini unaweza kuweka nje. Halafu pia na shira yetu ya tangawizi mbichi ambayo sio lazima kuichuja, lakini kwa vile nilikuwa nimekata vipande vidogo vidogo nimeona itakuwa uzuri, lakini mara nyingi huwa nafanya vipande vikubwa. Pia naweka kwenye friji kiasi miezi 6 au 8. Sasa hivi tutaanza kutengeneza vinywaji vyetu. Nimeweka hapo shira ya mchaichai kwa gilasi zote tatu. Alafu tutaweka na barafu ambayo ilikuwa barafu iwe mwanzo kwanza kabla hatujaweka shira, lakini hamna tabu. Alafu kwa gilasi yangu ya kwanza nimeweka shira ya tangawizi mbichi, na glasi yangu ya pili nimeweka juice ya ndimu, na glasi yetu ya tatu tutaweka strawberry. Alafu nimetumia, unaweza kutumia maji ya baridi au unaweza kutumia club soda, lakini nimetumia maji ya Perrier kupata ile gesi gesi ili ifanye kinywaji chetu kiwe kizuri zaidi. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na ningependa mkanijulisha kama mmependa hii juice na juice gani ambayo wewe umeipenda zaidi katika hizi tatu. Asanteni sana, karibuni tena.